Mradi wa mtu hata sielewi, eh? Yaani inakuwa kama mradi wa mtu kabisa ule. Huo sio mradi wa serikali, ule ni wa mtu. Ah. Yaani tusipoitoa hii serikali, kama mmeanza kula matako ya kuku, mimi nawaambieni mtupo hapa wabongo. Hey. Hii mnakula mpaka matako mnayasifia eti ni tutamu. Hey. Mtasifia na mamijusi. Mtaanza kusifia hata na mapanya yale ya Uswahilini, acha mapanya ya Mtwara huko, kwa sababu mtunakoelekea hata mapanya saizi mtakaanga, kwa sababu hali inakuwa mbaya kila kukicha, eh. Alafu wenyewe viongozi hawaioni, wanazidi tu kukamata watu tu. Hata ile lugha ya faraja maviongozi hayana, kwa sababu yana mapesa, ile viburi vimejaa. Hawa tuwatoeni kwa nguvu, tuwatoeni kibabe. Twendeni barabarani siku moja kwa kishindo. Hawa watu ni rahisi mno kuwatoa, ni sisi wenyewe tu tuna. Mi naona kila wakati tunakuwa kuna magrupu tu ya watu wengi tu zaidi ya 300 400. Tunaferi wapi? Tunaferi wapi? Mimi nimeshawaambia watu, kwa mfano mkikutana hata vijana 500 au 600, mkikaa grupu, mtengeneze grupu tu, grupu zuri tu au 500 600, mkapeana hata stopwatch, mkasema bana, tuwekeaneni alamu hapa saa fulani saa fulani, kuna sehemu kitu fulani ikilia tu alamu wote tuanze kuimba jamani, hey, moja kwa moja mnazi mmoja. Uf, mnaweza mkawakokota hata wengine walikuwa hawajui chochote, mkalala barabarani kabisa. Mkishalala barabarani, mnaanza kuzitumia zile simu zenu, mnaanza kupigiana simu, njoo njoo, kama walivyofanya Irani. Watu wakishafika 3,000 4,000, wakifika 10,000 15,000, basi imeisha hiyo. Hiyo imeisha. Watu 10,000 nyie ni wengi. Hawa waliowaua Mama Samia ni wengi. Hey. We ache, nasikitisha sana. Nakwambia hivi, ni rahisi mno ile nchi kuikomboa sisi wananchi, bado tu hatujajiorganize, kwa sababu haya maandamano ya kuandaa yapo. Sa maandamano ya kushtukiza ndio yanawatoa hawa. Ni siku mbili tu wameondoka, siku mbili tu wameondoka. Nchi ya Georgia, kitu kama Georgia, nchi ya Georgia waandamanaji walikuwa ni wale wale wafuasi wa yule yule rais, yani wale watu wanaoenda kwenye mikutano ya Samia. Samia anaitisha mkutano labda Jangwani, ile nyomi inamgeuka pale pale. Ndio walipofanyiwa rais wa Georgia, alifanyiwa hivyo. Watu walichoka, ilifikia stage wale waandamanaji yani wale yale ma UV CCM yamejaa pale na wengine wapambe wanajitokeza mle watu kama 7,000 8,000 mle kwenye lile group, wanawakengeusha tu wale grrr, wakageuka wote kwa pamoja. Utawafanyaje? Utawafanya nini watu kama hao? Huwezi kuwazuia sasa, kwa sababu nyewe mnakuwa mjajiandaa, mnajua hawa ni wakwetu. Ndicho walivyofanyiwa rais wa Georgia na Romania, sijui na wapi hapa hivi karibuni imefanyika nayo hivyo hivyo. Sisi tutapata tu tekniki. Hawa watu wanatoka hawafiki 2030. Tuko hapa tuombe Mungu hawafiki 2030, kwa sababu saizi Ulaya wamewapiga pini. Nimewasomea kisa cha Asadi hapa, nadhani mliokuwepo pale kwa watu mmesikia kisa cha Asadi. Kisa cha Asadi ni sawa sawa na huyu, ni sawa sawa na huyu muuaji, wamefanana, si mmeona? Yeye kaua watu 500,000, huyu kaua watu 10,000. Umeona? Lakini yeye hajawaua kwa wakati mmoja, walikuwa wanaua kwa vipindi, kwa vipindi, sio kama hili la kwetu lilio wafyeka fyeka kwa siku moja. Yeye ni kwa vipindi, yani kwa sababu alikuwa ametawala miaka mingi, umeona. Kwa hiyo alikuwa anaua kwa yani wamewahesabu wote kwa kipindi chake, yani wale wapinzani aliowaua kwa kipindi chake jumla wamefika 500,000. Umenielewa? Yani kama hivi chama letu lilivyokaa, Mkapa aliua nani aliua hivyo, lakini sisi tumevunja rekodi. Mtu unawaambia nendeni barabarani mkaue watu wote mtakaoona wanatembea kwa sababu nchi itapinduliwa. Sisi tulikuwa tunataka kupindua nchi? Nani alikuwa anataka kupindua nchi? Sisi tulikuwa tunataka tuiweke nchi katika mfumo tunaotaka sisi wananchi, sio kupindua nchi. Tutapindua nchi? Mpindua nchi anaenda kushikilia vituo vya redio, anashikilia kila kitu, anaenda anajitangaza nini. Mkuu wa majeshi si alikuwepo? Si angeenda kwenye vituo vya redio tu yeye ndo akatangaza kwamba saizi sitaki hawa viongozi.
Kwani alishindwa nini? Mkuu wa majeshi kwa sababu anapewa hela. Leo mmeona mkuu wa majeshi wenu alivyoandika kwenye nine page yake. Anatisha watu. Mmeona Mkunda alichoandika jana? Nani kasoma? Muandike hapo kwenye comment. Mkunda jana ameandika. Anasema eti tutaingilia kati nchi ikiwa na fujo. Wewe jeshi unatutisha na nini? Unatutisha wewe mwanajeshi kwa sababu wewe kwa nini usiende kutisha mipaka ya Zambia? Nazo unawatisha wananchi wako. Kuna fujo ipi kwenye nchi? Fujo badala mimi nilitegemea limkunda litasemaje? Wa polisi msiteke watu, polisi msiue watu. Mkunda akisema vile hata hao akina Mafere wataogopa. Mkunda na lenyewe lina nchi, yani unatamani hata uyazabue vibao, maskini wa Mungu, uyazabue hata vibao, unatamani uwazabe vibao. Hivi Mkunda ajui wakina Mdude walitekwa? Mkunda ajui Polepole katekwa? Mkunda ajui wakina Soka ameuliwa? Ajui ameuliwa na Mafere? Mpaka Marekani wanajua Mafere anaua, mpaka Marekani wanajua Makonda anaua. Wewe Mkunda unaikaa ndani usijue? Wewe Mkunda unaikaa ndani usijue, mpaka unawatisha tena wananchi kwamba atakayeleta fujo kwenye nchi. Kuna fujo gani? Fujo ameanzisha Msigwa, fujo ameanzisha Katambi. Katambi hawezi akawaambia wananchi kwamba nitawateka kisirisiri. Mkunda, soma pale, simama pale, mzuie. Utawateka wananchi wako kisirisiri kivipi wakati katiba hairuhusu? Huyu naye anasema atawapoteza. Atawapoteza vipi? Katiba ya nani inasema kupoteza? Katiba ya nani inayosema kupoteza mtu ni katiba ya nani? Mpaka Mkunda anasimama anaanza kusema kwamba nchi ikiwa na fujo tutawaka. Fujo ya wapi? Mkunda, mkamate Msigwa, mkamate Katambi. Wameongea juzi juzi tu hapa, hata haina muda mrefu. Katambi anasema wakamateni saizi watu kisirisiri. Iko hotuba yake kwenye YouTube. Msigwa anasemaje? Usipoipenda CCM tutakupoteza. Ipo hotuba yake. Vijana kwenye mtandao mnaoipinga serikali tutawapoteza. Nani anaipinga serikali? Nani anayeipinga serikali? Sisi tuko katika kuikosoa. Mmeiba pesa, mmeiba. Si zimesemwa na mkaguzi wa serikali? Kwani tusiziseme? Mmeiba. Ridhiwani anasema kwamba anachukua trilioni 1 matumizi ya kawaida, hata kama na mishahara imo mle, huwezi ukachukua trilioni 1 kwenye mradi upeleke milioni 200. Kuna haja gani wa huo mradi? Huo mradi una haja gani? Hiyo bajeti ya kazi gani sasa? Pesa yote inaenda kwenye matumizi ya kawaida. Kweli mishahara ya wizara yake tu ndio kachukua matrilioni yote haya? Uongo. Hao wote ni wezi. Kwanza achana na hizo za bajeti, waturudishie hizi zilizoshikwa na mkaguzi wa serikali. Alizozikamata mkaguzi wa serikali, si waturudishie? Wanashindwa vipi kuturudishia pesa nyingi zile? Alafu Mkunda anasimama anasema kwamba eti nchi hii tutahakikisha tunawakamata wote wanaoleta uhalifu. Mkunda, nenda kwenye mipaka, kawakamate watu Malawi, kawakamate watu Zambia, kawakamate watu Kenya, kawakamate watu si nchi gani tulizopakana nazo huko, sio Watanzania ndani ya nchi yao. Unaruhusu jeshi lako linaenda kulinda kwa Mpalange, linaenda kulinda Buguruni, maana yake nini? Mnawatisha wananchi. Kamateni wakina Msigwa, kamata wakina Ridhiwani, kamata nani Mwigulu Nchemba, wakamateni hao. Ndo magaidi, hao ndio wezi wakubwa, wametajwa na mkaguzi wa serikali, wanaiba. Mnakamata raia wasiokuwa na hatia, mnahangaika na nini? Mnaacha wale ambao wanaweza wakatengeneza kikundi cha magaidi. Mtu ana bilioni 151 sana anaweza akatengeneza kikundi. Kama ampendwi, ampendwi tu. Leo Heche yuko Mwanza anatembea kwa miguu, watu wanamuona wanamkimbilia. Leo mi naona anakwambia, kesho mtaona kwenye magazeti. Lazima kesho Katambi atasema Heche akamatwe kwa sababu analeta. Huwezi kunizuia. Upumbavu wa hali ya juu sana. Umzuie mtu anapendwa na watu? Basi mtakesha kama ni hivyo. Basi mkamateni na Diamond, naye akitembea sana watu wanamfuata. Heche saizi ndio mtu maarufu namba moja Tanzania. Heche sasa hivi ndio mtu maarufu namba moja Tanzania. Hakuna Wema Sepetu, hamna Irene Uwoya, hamna, upumbavu mtupu uliobaki. Heche ndio mtu anayependwa saizi namba moja Tanzania, kwa sababu anayependwa wa kwanza ni Lissu, mmemfunga.
Hakuna mwingine anayependwa kama Heche. Ndio maana mpaka mmeingilia saizi kuzuia pesa zake anazowekewa. Na mngekuwa nyie sio watu wa hivyo, Heche saizi hata hawa matajiri wote leo tungekuwa tunahesabu Heche ana matrilioni ya pesa, kwa sababu wale matajiri wakimchangia Heche mtawakamata. Heche anachangiwa na watu maskini wa shilingi 5,000 mwisho kiwango. Anayetoa nyingi kwa Heche ni mwisho 300,000 mpaka 400,000. Kuanzia milioni 3 kwenda juu hamwezi mkakubali nyie, mtamkamata atakayetoa hivyo. Sisi tunawajua CCM. Muamala si unapitia kwenu? Si unapitia NMB? NMB si ya kwenu? Si mnajua kabisa. Angalieni mtu yoyote aliyetoa milioni 10 mpaka 12, mleteni tukamkamate. Ndiyo mnaweza kufanya hivyo, ndicho mtakachofanya. Ndio maana hela anazopewa Heche ni za walala hoi. Wale wanaoendaga kwenye mikutano yake ndio wanaochanga. Heche angekuwa anachangiwa na watu wenye uwezo, hiyo milioni 300 ni hela ndogo, ingechangwa siku mbili tu, siku mbili tu, kwa sababu ya serikali linauaua watu, watu wa maana wameogopa, wameogopa. Hawa wakina Heche hata wakisema wafungua akaunti nje, mtasema wanasaidiwa na mabeberu. Ndio maana hata akaunti nje hawawezi, lakini wana uwezo wa kufungua akaunti nje, madiaspora kwa wanawachangia na mkaona bilioni na mabilioni yanaingia, kwa sababu watu walioko nje wengi, asilimia kubwa wanataka mageuzi pale nyumbani, wanahitaji raia pacha, wanahitaji vitu vingi. Yaliyoko huku nje, machawa yote ni Mazanzibari, yote ni Mazanzibari. Wote walioko nje wa machawa wote ni Wazanzibari. Wazanzibari ni wanafiki wa kwanza, wanafiki wa kutupa. Hao ndio wanaimaliza kabisa ile nchi. Tukiikomboa nchi, hao watu hawafai, hawafai hata kidogo. Wamejaa hapa kwenye nchi inayokaa. Kipindi cha Lissu na Magufuli walikuwa wanashabikia kweli kweli serikali ya CCM itoke. Saizi wote wamekuwa machawa, wote ni machawa. Nawaambieni, mimi naishi nao hapa, mimi ninaishi nao hapa. Tulikuwa tunaongozana kwenda kwa Lissu timu nzima, wengi. Leo wote wamekimbia wote. Ndio maana unaona hadi walifanya mpango wa kunikamata. Hao waliokuja kunikamata watu saba wote ni Wazanzibari. Hamna Mtanganyika anaweza wote Watanganyika walinipigia masimu kweli, pole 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 pole, maana wapo na wenye baadhi, sio wengi, wapo wako Wachaga, kuna mwingine mtu kijana wa Dar es Salaam, kuna kijana mwingine wa wachache wachache, lakini Mazanzibari yote ni machawa na ndio yaliokuja kunikamata, hawafai. Mimi nakwambia, na tukikomboa nchi nitawaorozesha mmoja baada ya mmoja. Siku tukikomboa nchi nitawaorozesha baada mmoja baada ya mmoja. Mimi nakwambia, labda waje waniue, nitakwenda na nitawataja mmoja baada ya mmoja. Mimi nakwambieni, tuombeni Mungu tukomboe nchi. Hawa watu tuwashikishe adabu. Huwezi ukaniletea watu ili mimi nije nife,
Huwezi kupigana nao, huwezi.
hawafai. Ndio hao mnaoona wanaeneza eneza hilo, siwezi kuyataja majina yaje yapate umaarufu, bimake mengine na yapaishaga bure tu. Kuna watu wengine hawataki kabisa, wakisikia yule, yani wanakujaga hapa kwenye live zangu hapa hapa, nikuta napiga nondo, wanaandika andika hayo tunaokaa nayo hapa, tafuta linaandika, mbona unaongea kwa sauti sana? Yana wivu wa hatari,
Mwingine bibi ya
wana wivu wa hatari, yani hawafai. Tuiombeeni tu nchi hii tukomboe, mimi nakwambia, na tunaikomboa. Siku vikwazo vikishaanza kufanya kazi, tunaikomboa nchi. Maana saa hizi tunaanza kuongea lugha moja. Si tuliongea kwamba AFCON tunaizuia, Katambi sikajitokeza. Hiyo ndio tunasemaga lugha moja. Ukisikia lugha moja ndio hiyo. Si tumeiongea hii AFCON siku tatu, tukasema bana, si wanatuita magaidi, tuwapelekeni na sisi ugaidi huko Ulaya. Si huyo hapo Katambi kajitokeza. Hiyo ndio inaitwa kuongea lugha moja hiyo, kudadadeki. Unasema hivi na yeye anaongea. Tunawapelekesha. Hii ndio inaitwa kuwapelekesha. Nadhani mmeona kwenye mitandao. Lazima tuwaeleze Ulaya kwamba kuna magaidi 130.
kwa kweli.
Lazima tuwaeleze makampuni ya ndege kuna magaidi 130. Twende kwenye kampuni ya makontena Maersk tuna magaidi 30. Balozi zote tuna magaidi 130. Kila sehemu magaidi 130. Na myaweke kwa maheading yale makubwa ya Kiingereza terrorist, ili tuje tuongee lugha moja. Watakoma huu upumbavu wao. Mimi nakwambia watakoma huu upumbavu wao, huu upumbavu utaisha. Tukiamua kusaga kunguni miezi 3 kuhusu terrorist, hakuna atakayeenda pale mtalii, hakuna atakaye kanyaga. Mnakumbuka kipindi cha Abiri tulisaga kunguni mpaka ndege zikawa tupu.
Haitaki hata kuangalia
Maana yule naye alikuwa hodari wa kuandika mabarua, na sisi tutafanya hivyo.
Julikana.
Hawa watu wametaka kupanda kichwani, kwa sababu sisi tunaongea kabisa yaliyo ya moyoni na yaliyo ya ukweli. Mtu anayepinga tunayoyaongea tayari kamuasi Mungu. Huyo sio mtu wa dini tena, huyo ameshatoka kwenye umungu, kwa sababu tunayoyaongea 100% ni kweli. CCM wameua, kuna uongo hapo? CCM wameteka, kuna uongo hapo? CCM ni waongo, kuna uongo hapo? Kuna nini ambacho tunakosea? CCM ni wanafiki, tunakosea nini? Tunakosea nini mpaka mje mtuambie tunakosea nini? Amjaua watu 10,000, amjamteka Polepole, amjamteka Chaula, tunakosea wapi mpaka mtu unakuja kusema kwamba sisi ndo tunachochea? Tunakosea wapi? Warudisheni basi hao, warudishieni hao, na Watanzania wapeni katiba wanaoitaka. Basi wekeni hata uchaguzi wa huru na haki kama mnavyochezesha Simba na Yanga. Wekeni. Mlishawahi kufanya hivyo? Mlishawahi kufanya hivyo? Bunge lenu tu linawaonyesha kwamba halifai, la upande mmoja, alafu mnatuambia sisi ni wakorofi. Spika wa bunge anasema kwamba bungeni msiongelee ufisadi, bungeni msiongelee utekaji, bungeni msiongee mambo ya Mo 29. Kuna bunge hapo? Hapo kuna bunge? Hiyo si ni SACCOS? Hiyo ni bunge SACCOS? Kikao cha harusi, kikao cha harusi hicho. Hicho ni kikao cha harusi. Hakuna bunge duniani linawazuia wabunge wasiongelee hujuma za nchi yao. Hakuna bunge linaongelea lisiongelee mauaji ya watu na nchi wao. Hatuwezi tukawa na bunge la ovyo halijawahi kutokea duniani. Alafu nyie wananchi mmekaa kimya tu, eti tunahitaji amani. Amani mnakula mikundu ya kuku. Hiki ni chakula nimekisikia leo, maana na mimi sisikai bongo na napewa leo, nimesikia watu mnakula mikundu ya kuku, eti ndio chakula kikuu, tena mnauziwa mikundu kwa kilo. Mmetoka kwenye utumbo, mmehamia kwenye mamikundu ya kuku, mmetoka kwenye vichwa. Angalieni nyie Msigwa wa Tanzania mnavyowapeleka, wanakula mavitu yenye mavi. Wameanza ngozi za ng'ombe na za kondoo na za mbuzi, wanakula jinga kabisa. Yaani hata mimi sijasoma sana, mkinipa nchi siwezi Watanzania wenzangu nikawalisha mamikundu ya kuku. Na mimi na hapa nikiichukua ile nchi ndani ya mwaka mmoja hakuna Mtanzania atakula mikundu ya kuku. Nyerere alikuwa anafanyaje? Na kwa nini tulikuwa tunakula nyama za kuku? Alifanya fanya vipi Nyerere mpaka tukawa tunakula nyama za kuku? Nyerere alifanya fanya vipi mpaka Jumamosi tunakuja kugawiwa vyakula nyumbani? Nyerere alikuwa anafanya vipi mpaka siku ya Jumamosi mnapewa mifuko ya maziwa? Nyerere alikuwa anafanya vipi wagonjwa hospitalini wanakula chakula kama wanakula nyumbani? Alikuwa anafanya vipi? Kwani mjiulize nyewe wa Tanzania? Msikimbilie masuala ya population. Maana mengine mipumbavu au population. Hapana. Population inaendana na kodi. Ndio maana ninawaambia kwamba Shelisheli ni kisiwa kadogo kana watu 130,000. Na ndio kanaongoza kwa uchumi imara Afrika, na ndio nchi ambayo iko strong barani Afrika, lakini na watu 130,000. Ukisema ushindanishe population unafeli. Population inaendana na watu waliopo na kodi zao, na ndivyo ilivyo. Tuko milioni 70. Mimi na guarantee kabisa katika milioni 70 serikali inaingiza pesa nyingi.
Sawa, wengine wana umri mdogo, lakini walio wakubwa inaingiza pesa nyingi. Walimu watakatwa makodi, watu binafsi zitaongezwa kodi kwenye viberiti, zitaongezwa kodi kwenye sukari ili wainase kodi, zitaongezwa kodi kwenye mafuta ya taa, itaongezwa kodi kwenye petroli, ili mradi kila mwananchi alipe kodi. Ndizo serikali zinapofanya. Sasa watu milioni 72, milioni 72 tukipiga tu bukubuku tu kila mtu ni shilingi ngapi? Alfu alfu tu. Weka milioni, waache milioni 12 tuwaweke ni watoto, weka milioni 60, 1,000 moja tu, wao wanakatwa tu kwa mwezi wanapata 1,000 au 2,000. Shilingi ngapi inakusanya nchi? Inakusanya makili shilingi ngapi? Hapo sijaingia migodini, sijaingia kwenye watalii, mambuga ya wanyama yako 9, watalii wanaingia wangapi? Sijaingia bandarini, yale mabehewa yanayopelekwa Zambia, mabehewa yanayopelekwa Rwanda, mabehewa yanayopelekwa Kongo, yote napitia nyumbani kwa sababu wale hawana bahari. Alafu mje tuambie hapo mnawalisha Watanzania mikundu ya kuku, shingo, ngozi. Alafu mje mniambie hapa eti kwamba eti mimi ninaongea bla bla. Hata mimi sijasoma, nikiichukua ile nchi ndani ya mwaka mmoja, Watanzania watahakikisha wanakula mapaja, na wanaweza watakula mapaja kwa sababu mifumo ni mibovu. Zamani Mwalimu Nyerere pamoja na kuwa na mambo mambo yake, lakini kila mkoa ulikuwa unajicontrol. Yaani alikuwa ametengeneza kila mkoa ujicontrol. Pamoja na kuwa kulikuwa kuna hazina ya serikali, lakini kila mkoa ulikuwa unajicontrol. Kule Mwanza kulikuwa kuna majineries ya kuuza kusindika mapamba, kulikuwa kuna viwanda vya ngozi kwa sababu wafugaji wengi wa ng'ombe, kulikuwa kuna maviwanda ya maziwa, kulikuwa kuna nini, yani ile mkoa masamaki ya, tena kipindi hicho hata sangara hazijazalishwa. Sangara zimeanza kuzalishwa mimi niko darasa la 7. Hizi sangara mnazoziona wakati zinapandikizwa zinatolewa like Tanganyika, mimi nilikuwa darasa la 7, niko ka kijana kadogo, ndio sangara inapandikizwa, kitu kama hicho. Hayajaja muda mrefu mwezi wa Victoria masangara. Zamani tulikuwa tunakula sato. Ile ziwa Victoria lilikuwa lina samaki aina 500. Leo wameliwa wote na masamaki masangara. Kulikuwa kuna samaki aina 500 tulikuwa tunazisoma kabisa kipindi kile. Sijui sasa hivi itakuwa imeishaisha, lakini zingine zinapatikana, maana ile ziwa limegawanyika. Kuna sehemu ya Uganda, kuna sehemu. Kwa hiyo kuna samaki wengine wanapatikana sehemu za Uganda, unajua huku hawapatikani. Kumbukeni na elimu ya ziwani ni sawa na ya duniani, design hivyo. Kuna samaki anaweza asifike wa Uganda asifike huku Tanzania kwa sababu ni masafa marefu. Kwa hiyo kuna aina fulani ya samaki wako kule Uganda, kuna aina ya samaki wako hivi. Kwa hiyo samaki ilikuwa ina aina nyingi. Lakini leo ninasikia hata hizo sato zinaenda zikatoweka. Nasikia Wachina wameingia kwenye ziwa wanazalisha samaki, masamaki ya Kituruki. Nikisema samaki ya Kituruki kama madada wanaoenda kuweka matako. Saizi kuna lisangara, kuna lisato la kubumba humo la Kichina. Na maserikali yamewaacha tu Wachina wamepandikiza masamaki yao ya ajabu ajabu. Wamezitoa zile njusi zetu za zamani. Mimi nilivyokuwa mdogo pale ziwani nilikuwa nikienda na kaka yangu pale tunaruka ruka tunaogelea ogelea pale, anavua vua pale samaki. Unaenda na ndoano unapata samaki inaitwa njusi. Saa nyingine anavua mbili tu tunaondoka. Zamani sasa tuko wadogo. Ilikuwa tukienda kucheza pale tunaenda na ndoano. Leo nasikia hata kuvua tu vile unakamatwa. Eti huu upande umepewa mtu, huyu kapewa mtu. Lakini zamani tulikuwa tunaenda. Leo watu wa Bongo, watu wa mwanzo wanakula yale masamaki ya kwenye matope. Ndio masamaki yao saizi. Nembe, sijui ningu, sijui gogogo. Mlishazisikia hizo samaki? Hizo nembe, sijui ningu, gogogo. Hayo ndio masamaki wanaokula saizi. Hiyo ningu haina mnofu baba, ni mifupa mitupu. Sasa hiyo utakula ni samaki hiyo au ugonjwa? Hiyo ni hatari, ajali. Eh? Hiyo kwenye minofu mle imewekwa eti imo mifupa. Hayo ndio masamaki walioachiwa. Na hayo masamaki kwa sababu wale wa samaki wakubwa wanakuwa shida kuwala. Umeona? Kama hiyo gogogo hii na limfupa limekaa hivi kama kifaru. Kwa hiyo samaki mkubwa hawezi kumla. Ukikameza kamekutoboa. Umeona? Hayo ndio wanaokula saizi watu wa Mwanza. Hayo ndio wanakula na mangere. Muulize mtu wa Mwanza anayekula ngere, li samaki linanuka linanuka kweli kweli.
Ukilila hapa hata wewe wa mtaa wa pili huko unajua umekula samaki. Nani alishakula lisamaki linaitwa ngere? Hayo ndio wameachiwa. Masamaki yote na kuchukua achia. Yaani hilo lisamaki ngere ukilila babako anakuambia nenda kajipake majani ya ndimu. Tukwaga tunaambiwa hivyo. Ukilila hilo lisamaki shuleni ukienda umekula hilo lisamaki unazomewa mpaka unaenda kuchukua majani ya ndimu unajisugua nayo hivi. Inanuka. Umuulize nyewe wa Mwanza nadhani mnajua. Yanakuwaga yamekaushwa tu, hata kulila bichi sijui misha ya kuiona. Naonaga yamekaushwa.
Sama, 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 samani.
Naam.
Sama,
Naam.
kuna mtu bwana amekuwa akinisumbua sana, anahitaji kuongea na wewe na anasema kwamba wewe ndo destiny helper wake. Kwa hiyo kama utaniruhusu nimpe namba zako, I mean, ni nani nimwambia kutafute, sijui kwa nini
Yeah.
anahitaji sana kuongea na wewe.
Mimi maisha ya hofu siyapendi Nuru, sijui kwa nini.
Ah, no, anasema kwamba anahitaji umsaidie, sio hofu.
Yaani hamna kitu sipenda, napenda moyo wangu yani uwe na amani tu. Yaani kuna wengine waga na wapigaga bloki tu. Anasema mbona hivyo? Ah, nampiga tu bloki.
Ah, huyu anataka wewe unaogopa nini?
Yaani ili mradi ule moyo wangu ukae vile vile nilipokuwa.
Huyu anahitaji umsaidie, anahitaji kuongea na wewe.
Yaani bora hata angenyooka tu kaja ukaisema hapa nataka hiki.
Yaani muda mrefu nilikuwa
Hamna, anahitaji umsaidie mambo ya nani?
ni.
Anahitaji umsaidie mambo ya safari. Sasa na mimi ananiambia mimi
Ah, hiyo sawa. Hapo sasa ni roho yangu imeshuka. Safi. Hiyo poa.
sasa unachoogopa nini Sama? Kwani magendo? Kwani una magendo babu?
Sitakaji yani mimi kwa sababu si unaojua tuko kwenye mawishi, uliona wakati nimekamatwa hapo juzi.
Sama, huyu anahitaji bwana umsaidie mambo ya safari bwana. Sasa amenisumbua sana. Nimwambia siwezi kutoa namba ya mtu bila kumwambia.
Ah, hiyo haina neno. Wewe mwambie nitafute hilo nitamsaidia. Kwa sababu hawaeleweki hawa saizi. Unaweza kusema unasikia wamesha kukamata. Hayaeleweki. Haya.
Sasa yeye anataka nimemwambia siwezi toa namba ya mtu bila ruhusa yake. Nimemwambia mkamtext basi Instagram, mtext nani TikTok. Ananiambia naomba nisaidie namba yake, nisaidie namba yake.
Wewe si unamjua? Wewe unamjua?
Namjulia wapi? Huyu afu anaongea sijui ni Msukuma, ni mbishi kama sisi.
Basi utampa kama, kwa sababu nimeshajua lengo lake. Sitakaje ama mtu mwingine hayana maana. Kama kwenye inbox yamo mengi kweli yanaokuja kunitukana na kunitisha. Wengi.
Ah, huyu ndoto yake anaonekana kabisa anataka kwenda Ulaya. Yaani kabisa yani anasema bro, yani nisipofanikiwa wewe ndio utakuwa umesababisha mimi nikafeli kimaisha. Nikamwambia hey, umefikia huko tena.
Zamani nilikuwa nawaelezea hapa kina Uhuru.
Ananiambia eti
Zamani nilikuwaga na live kabisa nafungua kwa ajili ya kuwafundisha na nimeshawasafirisha watu zaidi ya 200 na kuna wengine wananitumia hata vile.
Asa we Sama, mambo ya safari kweli unaniambia kwamba kama vile mimi sijui. Ha.
Ah, wewe unajua hata live yangu ulikuwa unapita. Nasema hivi, sima UVCCM iliripoti ile nani? Ile account. Account hata iongei siasa yakairipoti ikablokiwa.
Tunarudisha ile akaunti yetu, haina shida.
Ila nimeanza kuishughulikia leo, wamenijibujibu, itarudi, ikirudi tutaanza tena safari. Nitaanza, nitakuwa nafanya hata mara moja moja.
Si bora utekwe hata na nani na Saudia hapo utekwe, lakini unakuja kutekwa na mtu wa ovyo kweli.
Hakuna mengine yanaona wivu tu, lakini saizi safari nitatafuta mzigo ulionyoka
Au sio? Bakora tu, yani mpaka watubu.
ambao hauna viashiria vya utekaji. Yaani
Ambao hauna kipengele tajiri.
hauna kipengele. Unajua mimi nilikuwa nawaambia hapa kuhusu hawa UVCCM namna wanapotufuatilia wakati sisi tuko katika kuwasaidia. Yaani sisi tuko katika kuwasaidia ili nchi hii ikae vizuri. Leo nilidhani wengine mlikuwa hampo. Leo asubuhi nimepata kuongea kufanya bato na Diva. Tena Nuru, sijui ulikuwa upo, kulikuwa tuna live leo ilikuwa ina bato si la kawaida. Mimi na yule Diva yule wa Wasafi.
Yupi Diva yupi? Diva yule ananiletaga mdomo?
Diva wa Wasafi, kulikuwa kuna bato asubuhi hiyo saa 2, wewe acha watu 400 juu pale.
Ah, yule mwenye sura tatu tatu.
Umeona? Diva yule mwenye kakipindi kama mahaba. Nakwambia
Eh, ndio huyo huyo tamfahamu mwenye sura ya AI.
leo ilikuwa ni vioja pale. Yeye anasifia hii serikali eti kwamba Sisi ni wakorofi, sisi tunavuruga nchi. Tena anaanza kusema tena na hiyo DP yako uliovaa inaonyesha kwanza ni mkorofi. Nikamwambia ukorofi gani? Tunataka kukomboa nchi.
Ah, yule ananiogopa hata yule hawezi battle na mimi.
Umeona? Alikuwepo na yule wa Japan, siwezi kumtaja. Tukimtaja tutawapa maujiko tu anyway.
Wasaliti, yaani ngoja nikwambie Sama, iko hivi. Mimi nimewaambieni hivi, jamani. Iko hivi. Jamani, ukisha saliti harakati, utajichekesha unavyoweza. Yaani utajichekesha kuonesha kwamba mambo yote yako sawa, lakini nikwambie ukweli. Deep down, mwanangu unaumia, unakufa ndani kwa ndani. Waangalie sasa hivi. Maombi yanasaidia. Waangalieni sasa hivi jinsi walivyo. Kama mtabisha sawa, waangalieni walivyo sasa hivi, wanaonyesha nyusi zao, sasa hivi wanachambana wenyewe kwa wenyewe. Mwanangu, yani haki sio kitu cha kuchezea. Haki sio kitu cha kuchezea mwanangu, utachambana mpaka yani mtatukanana wenyewe kwa wenyewe. Angalia sasa hivi sana mnaanza kuvuana nguo sijui na nini. Yani nikwambieni ukweli, ukishawasaliti wa Tanzania tu. Yani the moment umewasaliti tu, ni saini ni sana umejiloga. Ukitaka kuacha harakati mwanangu, acha kimya kimya, ondoka zako kimya kimya. Yani hamna mtu atakaye kunani, lakini ukaondoka kwa nani? Hey, kama tesa naitsa mono gara masi. Ndio hivyo yani, imeisha hivyo.
Basi katika leo, katika maongezi hapo, mwenye live ni mwanaharakati of course, ni yuko upande wetu, ingawa sio mpandaji wa hii live, lakini live zake huwa yuko upande wetu. Sasa wale wanasema kwamba sisi ni wakorofi, sisi wanaharakati ndo chanzo cha fujo, sisi ndo tunaharibu nchi. Hebu fikiria, mimi nilichomwambia, nimemwambia vitu vizuri sana. Nilianza kwanza kumchambulia namna vijana walivyoandamana, nikamweleza kabisa wale vijana wameandamana wanahitaji katiba mpya. Wale vijana mwanzoni walikuwa wanaandamana kwa ile ujumbe tuliokuwa tumeuzoea wa no election no reform ule. Watu wanataka katiba mpya. Watu walikuwa wanataka wasitekwe kwa sababu Polepole alitekwa kipindi kile, ndio tumekaribia uchaguzi, akatekwa Mdude, tumekaribia uchaguzi, nyewe mlikuwa mnaona, akatekwa Chaula, watu wakakasirika, wakaanza kuwa wanateka na mabarabarani ovyo ovyo, watu wakawa wamekasirika. Alafu hakuna kiongozi anayejitokeza kukemea. Alafu huyo rais wa nchi mwenyewe wa mchongo anakuja kusema msibabaike na kifo kimoja. Ile ilikuja ikawaumiza sana Watanzania, walifedheheka, wakahuzunika. Ndio maana wakati wa uchaguzi wakasema tena kwamba sisi hatuingii kwenye uchaguzi. Kingine kilichokuja kuwaumiza Watanzania, kuingizwa kwa Chauma, CCM kuinunua Chauma na kuwapa pale pale nani wagombee urais. Ile ikaleta hasira, wananchi walitoka kwa mengi. Hivi ina maana CCM hamuoni kabisa makosa mlioyafanya? Mmewatengenezea watu Chauma, mmewanyima watu kushiriki uchaguzi, wamewaambia tu haya, tuwekeni bato la ukweli hapo, wekeni uchaguzi wa huru na haki, mmegoma, mkawaletea Chauma, mkamteka Polepole, mkamteka Mdude kipindi hicho hicho, mkamuua mzee Ali Kibao, mkamuua Chaula, alafu watu wanaandamana, mnasema wanafanya fujo. Nyie CCM, watu wanaandamana, mnasema wamefanya fujo. Hayo mambo ni ya uongo. Hamjamuua mzee Ali Kibao, hamjamuua Polepole, hamjatuletea Chauma ambayo imeitengeneza kwa mchongo. Iko wapi leo Chauma? Mmetengeneza Chauma afu mnaenda kumpa Salimu Mwalimu agombee urais. Nyie CCM wazima nyie. Eti Salimu Mwalimu akagombee na chama chenye miaka 35. Chama kina miaka 35, wewe una miezi 3 unampeleka mtu akagombea urais, hana hela ya kampeni, chama hakina mvuto, eti ili mradi kwa sababu Chadema imegoma ionekane kuna upinzani. Hatuwezi tukakubali upumbavu huo. Waacheni walioandamana, walikuwa sahihi na wana haki ya kuandamana. Mmewaua kimakosa, mmewaua kimakosa kabisa, mmewaonea, mmewaonea. Ndio pale mimi nilipomwambia yule Diva, nikamwambiaje, unakubaliana na tume ya Chande? Nikamwambia Diva pale, Chande anasema watu wamekufa 500. Chande anasema katika waliokufa wameuliwa na ncha kali, hakuna wabastora, wengine wamekufa kwa kifo cha kawaida. Wabastora yuko wapi? Aliyeuliwa na bastora yuko wapi kwenye tume ya Chande? Hayumo. Kwenye maelezo Anaeleza vingine. Idadi yaliyokufa anatuambia 250 walichomwa ncha kali, 250 waliopigwa bastora wako wapi? Au hawapo? Waliosagaswaga kwenye mamashine wako wapi? Hatuwaoni. Hiyo ndio tume. Bado yule mwenzake, walikuwa majaji wawili, yule mwenzake anakazia nyama, eti waandamanaji wametoka Gaza, anakazia nyama. Wazee wazima mna miaka karibu 70 mnaelekea 80, mnawadanganya Watanzania milioni 72 waandamanaji ni Waarabu, waandamanaji ni Waarabu. Na kale karuga kalikokuja siku hizi eti picha mjongeo, yaani tangu wakajua hako kwa kina Msigwa, picha mjongeo, picha mjongeo, picha mjongeo, yaani hey, picha mjongeo, picha mjongeo wapi? Kuna Mwarabu gani pale kwenye maandamano? Masatellite yote yanaonyesha vipilipili. Tangu lini Tanzania tuna nywele za Kiarabu? Sasa ingekuwa Zanzibar huko mkasema kweli walikuwepo na Waarabu. Bongo hakuna. Huyo ni mnafiki. Nimemwambia yule Lulu Diva, sijui anaitwa sijui Diva. Nikamwambia, nikamaliza hapo nikampiga yale mahesabu ya serikali kwamba yameiba bilioni 748, bilioni 700, anashangaa. Akaanza, oh, ni uongo, una uhakika gani? Nenda YouTube kasikilize mwenyewe. Google, hata kugoogle utakuta huko kwenye manani yao. Nyie mliopo hapa. Nani ambaye ameshaenda mle YouTube akafuatilia ile ripoti ya CAG? Si tuliisikiliza yote. Sasa huyo ni mtu, huyo ni mwandishi wa habari. Habari anakuambia tume ya Chande ya uongo, hajui. Wakati mimi ambaye sio mwandishi nimeona. Unamwambia Makonda anavaa hivi na wameiba bilioni 100, anasema huo unaongea tu. Huyo ni mwandishi wa habari. Au mmelisikia lile lizee linalozeeka vibaya lile Warioba lilikuwaga likurugenzi la TBC, eti linasema wananchi hawajui wanalolitafuta. Sioni kama umuhimu wa katiba. Wanapiga kelele lile likulia lile. Hivi Wakulia wamekuaje hii wiki? Eti hebu weka cheko huko kidogo host. Hawa Wakulia wanatuchekesha. Sije wakambadilisha na Heche. Kuna likulia lingine mmelisoma lile likulia la TBC lile Warioba. Eti na lenyewe linasema katiba haina maana, sijui nini, hata tukiweka katiba watu wataendelea tu kuwa maskini. Sini mwandishi anamwambiaje? Tunataka katiba iwadhibiti hao wakubwa wanaiba sana, iwapunguzie na mamlaka. Hata ikiwapunguzie, nikasema pumbavu kabisa, eti ndo na degree huyo, si nini? Ana PhD. Hao ndio watu wa kutuongoza sisi. Lioba si ni majina ya Wakulia huko, Lioba, Makulia Wakulia huko ndo yenyewe tu hayo mawalioba. Hebu mwangalieni kabila lake, lakini mimi najua Warioba majina ya huko huko Msoma Msoma huko. Nyie wa Msoma simpo hapa, andikeni hapo hilo hiyo inakaaje hilo? Si unaona wanasema ni Mkulia. Mando yenyewe majina hayo. Lioba ni Wajita. Lioba ni Wajita.
Yani in short ni kwamba Sama, in short ni kwamba iko hivi. Yani
Huyo anasema ni Mkulia.
Unasikia?
Naam.
Ukishaona, ngoja tuongee general. Ukishaona sauti za wanaharakati zinakusumbua na ukishaona unateseka, yani ukiona unahisi kutetea tetea CCM, kuna namna fulani lazima unanufaika tu. Yaani mwanangu unanufaika na wewe kuna hela ambazo rahisi sana ambazo unazipata. Kwa hiyo unaogopa hao watu wakishatoka tu madarakani, unaogopa na wewe utakuwa victim. Kwa sababu uwezekani uchukue wanaharakati from nowhere, yani uwezekani, haiwezekani.
Ni kweli.
Haiwezekani. Yaani ukishaona sauti za wanaharakati zinakusumbua, yaani uko hapa unahisi kupinga pinga tu, yaani wewe unatamani kumsupport Samia tu, kwa sababu kwa kipindi ambacho tulichopo hapa sasa hivi na madhira ambayo tunayapitia Tanzania, afu eti utetee CCM, lazima kuna namna fulani unanufaika na unaogopa kabisa kwamba huu mrija wa pesa ya udhalimu ukiondoka tu, unaogopa kwamba utakosa hizo hela. Yaani unanufaika. Kwa hiyo yani there is no way to uchukie sasa hivi wanaharakati. Ya wanaharakati ambao wanapambania nchi, haiwezekani. Kuna kitu ambacho unakipata.
Kwa hiyo tutaendelea kuwapelekea moto hivyo mpaka mfura, yani mpaka mnatoka madarakani, afu baadaye mtakuja kutushukuru washenzi.
Siku hizi Nuruvazi na wewe umechachuka.
Hawa lazima tumalizane nao. Wewe hebu fikirieni, huyo ni yule Diva ni mwandishi wa habari, mwandishi wa habari, na nikampa mfano pale pale kwenye live, nikamwambiaje, watazame wenzako wakina Gerard Ando na Zembwela saizi wameanza kuiona dalili, wanaogopa saizi kuwa machawa Promax.
Mimi nimechachuka toka zamani tu, sema tu uchachi boy unanisumbua.
Fuatilieni Gerard Ando na Zembwela, au mkiwafuatilia hata wale wengine akina Kipanya, saizi hawaingii ile moja kwa moja kama zamani, ile mama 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 mama, hamna. Kwenye ukweli siku hizi wanajaribu kusema haiwezekani chama hiki eti chenyewe ndio kizuri tu, kimetuvuruga mno hiki chama, hakifai kukaa madarakani. Wote walio wanaopewa wana wezi, wote ni wezi, yaani ni wezi kweli kweli, wanawaonea tu hawa vijana wetu wanaowakamata kamata, lakini wao ndio walitakiwa wakamatwe kwa kwanza. Samia alitakiwa wakamate siku zile wakati wanamaliza kutangazwa na CIG. Lakini utakuta mtu kuna live nimeikuta majinga majinga tu tena kama Mazanzibari siku hizi anafungua live yanaongea utumbo wa hali ya juu sana. Yaani hizi point tunazoziongea wanaona sisi ni wachochezi. Wanasahau hao viongozi wanapoongea kauli za kutisha, kauli za kuua. Hivi kauli kama ya Katambi ya kusema kwamba wakamateni watu kisirisiri, watu mnaiacha hiyo? Eti kwa sababu sisi tunapiga kelele, tunapiga kelele sisi ni weu. Tunapiga kelele kwa sababu na sababu si tunazo za msingi. Mmeua watu, bado mnaendelea kuteka watu. Wana makosa gani? Wana makosa gani wale watu? Kuna machawa mangapi mmeyaweka yanachafua watu? Makina Mwandambo, sijui makina nani, sijui makina Mwaipopo, nani anawashughulikia? Au si wanaongea utumbo tu? Nani anawashughulikia? Wanakamatwa? Nani hata anashtuka? Lakini utakuta kwenye live vijana eti lingine Lizanzibari nimelikuta kabisa linasemaje, eti mimi siwezi kuongelea siasa, mimi naongelea uchumi tu, nataka niwarekebishe vijana wajue uchumi. Watajuaje uchumi wakati mamtu yameiba? Barabara mbovu, watu wameiba hela. Umeme hakuna, watu wameiba hela. Maji hakuna, watu wameiba hela. Wewe unaenda kuongelea uchumi wa nini? Wewe uliokuwa unaongea kule Mzanzibari, mpumbavu wewe, ulikuwa unaongelea uchumi wa nini? Umeona kabisa mkaguzi wa serikali anakuambia hivi watu wameiba bilioni 748 kwenye shirika la ndege. Anakuambia hivi ndege ya mizigo imepata hasara kwa sababu imetembea masafa mafupi. Jiulize, hayo masafa mafupi nani aliyeyapeleka? Aliyesababisha masafa mafupi ni nani? Unasema mimi nitaongelea uchumi. Ongelea kwanza hiyo hasara. Maana anakuambia kabisa mkaguzi wa serikali ndege ya mizigo imekula hasara kwa sababu ilikuwa inatembea masafa mafupi. Unajiuliza hayo marefu nani alisababisha isiende? Aliyesababisha hayo masafa marefu yasiende ni nani? Kwa nini wewe usifungue live ukajadili kitu kama hicho? Umeona mkaguzi kasema uwanja wa Arusha wameiba bilioni 151. Jadilini hayo kwenye live zenu. Jadilini huo wizi kama mnajeuri. Ukajadili uchumi wa nini wakati hela zote zimeibiwa? Unawajadili vijana kuwafundisha uchumi, hela zipo. Mfano mmeuona wenyewe Kariakoo. Msigwa kaenda chaka tu chaka, amekutana na haya tunayoyapiga nondo. Msigwa kakutana na haya tunaopiga nondo, kakutana na watu wanafanya biashara kule mjini, wanamwambiaje? Hakuna mzunguko wa hela. Kiongozi, mzunguko wa hela haupo. Mmepeleka wapi hela? Nyie Wazanzibari na nyie wapumbavu mnaofungua malive live huko, fanyieni kazi hivyo vitu. Sio kuwa mnakuja mnatufuata sisi mnasema sisi ni wakorofi. Fanyieni kazi hivyo vitu. Mmemuona Msigwa anahoji mtu, hebu jaribuni kuumiza kichwa yule mzee, kwa nini kasema vile? Umizeni kichwa kwenye live zenu, mwasaidie wananchi, msiumize kichwa kuwasaidia machawa, hamwezi kupata chochote. Umizeni kichwa kuwasaidia wananchi. Mmemuona, sisi tumeongea hapa, tumeongea hapa. Msigwa anamwambia mzee ambaye anaweza kumzaa, anamwambia kauze wali maharage. Lazima tujadili. Utamlazimishaje mtu auze wali maharage hobi yake kuuza viatu? Tengenezeni mzunguko wa fedha. Mnashindwaje? Achieni hela, mzunguko uwepo. Pesa zote mnakimbiza nje kuficha kwenye mabenki yenu.
Mfano Angela Kizinga alikutwa na bilioni 16 zimekaa tu benki, haziko kwenye mzunguko, ziko benki. Mange Kimambi alizionyesha mwaka jana. Sasa na hiyo nayo ina comeback, na risiti simliziona ina comeback. Wakina Mbwambo wameweka mabilioni, Abduli alikuwa na bilioni 4, sijui nani ule Masauni alikuwa na bilioni ngapi? Wote alikuwa anawataja Mange Kimambi. Masauni anahonga mpaka mke bilioni 1, si kahonga mtu bilioni 1, mahela ya kuchezea tu. Nakumbuka kipindi kile Mange anaongea, tunaelekea uchaguzi. Sasa au kwenye live zao wanashindwa kujadili hayo mambo mpaka mkaja mkaeti eti sisi tunawafundisha vijana wajue kuipenda nchi yao na wajue kurekebisha uchumi. Utarekebisha uchumi watu wameiba hela? Hizi hela tunazozisema utaurekebishaje uchumi? Utaurekebisha vipi? Nyie mabumunda mnaoongea ongea kwenye malive huko. Wao nasikia kabisa shirika la ndege wameiba bilioni 748. Haya, huko mtaufanyaje uchumi? TTCL wameiba bilioni 700. Haya, huo uchumi wa huko mtaupata vipi? Mtaupata wapi huo uchumi? Juzi tu nilikuwa narudia rudia tena humo kwenye hiyo ripoti ya mkaguzi, mpaka kwenye maji tumepigwa. Dawasco wamepewa watu mamita, lakini hawapelekewi maji. Nimeisikiliza sio kwa mbali. Marekani, kwenye ubalozi wa Marekani wa UN, mtu kaiba huko Mbongo anayeshughulika na ubalozini milioni 13, milioni 13 dola za Kimarekani, milioni 13, milioni 13 nimeona imo ni shilingi ngapi? Milioni 13. Majengo amepangisha, wanabeba tu hela, ni pesa nyingi ukipiga hiyo milioni 13 dola kwa pesa za Kitanzania, si ni mahela tu mengi eh? Shirika la reli wameiba bilioni 3 si nukta saba si nukta ngapi reli hiyo reli mnaoiona inaishia Kigo na Kigo nani Dodoma, mmeiba mapesa. TRA pamoja na kuwa wanawakagua na wenyewe wezi, alafu nalikuta likijana asemeti mimi niko nafungua live ya uchumi. Pumbavu wewe, uchumi wa wapi? Mahela yote yameibiwa.
Kaka Summer, hizo ni bilioni 31.6 kwa hela za Tanzania.
Mnasikia bilioni ngapi?
31.6.
Kudadadeki walete kati. Huyo mtu mmoja amekula huko. Tili mtu linakuja linasema kwamba eti muwe mnaongea na mazuri ya Tanzania. Nitaongea mazuri gani? Kuwalisha watu hayo mamikundu ya kuku eh? Hiki chakula nimekivumbua leo. Kaja mtu hapa anasema wanakula mikundu ya kuku yana mamavi, si mnatujua tule huku Ulaya wanakataga wanatupa kale kamkatako nakatupa. Nyie nyumbani mnakula kula vitako vya kuku afu unakuja kupiga kelele hapa da, ujinga kabisa. Eti ukibadili mboga umebadili shingo. Na shingo nimesikia hapa kasema mdau, shingo siku hizi zinatolewa ile ngozi na yenyewe inauzwa peke yake. Yaani na maana siku hizi shingo inauzwa mfupa tu. Yaani mnakula tu ile kwa ajili ya kuchovea ugali, sio kula nani. Hebu angalia maisha mna. Kuna mdau kasema shingo inavuliwa ile shingo inavuliwa, kangozi kanauzwa peke yake. Sikilizeni hayo maisha kweli. Ni maisha hayo ya Mtanzania. Tulikuwaga tuna hapa wakati tunaanza kampeni tulikuwaga tunadili na ngozi. Mlikuwa mnakula ngozi za ng'ombe, za mbuzi, tukawa tunasema kwamba zamani sisi tunazaliwa ngozi zilikuwa zinatengenezwa viatu bora, mikanda, unakuta madukani unaingia kwenye duka linanukia ngozi, unavuta harufu safi. Saizi mnaila, mnakula, ndio pale tukaga tunachekeshana, mnakula Gucci, mnakula Copa nini Dolce Gabbana, mnakula Reebok. Sasa huko Japani mbona mnaenda mnanunua nyie mnavira? Upumbavu tu wa nchi kutowawekea miundombinu. Mavijana huko kwenye eti tunajadili uchumi. Jadilini hizo ngozi. Jadilini hizo ngozi kwanza. Huo uchumi ngozi zenyewe mnazira, afu unajadili nini? Mnakula Reebok, mnakula zote Nike, mikoba ya kike zote mnakula nyie. Wenzenu wanaitengeneza huko Italy wanawauzia dola 100, 200, nyie mnaila. Kwa nini usifungue wewe live wa kuwaelekeza watu namna ya utunzaji wa ngozi ukauze? Eti tunafungua live ya kufundisha uchumi. Hizo ngozi mnakula, uchumi utatoka wapi? Tanzania ni ya pili kwa kuwa na mifugo Afrika. Tanzania ni ya pili kwa kuwa na ng'ombe wengi Afrika.
Lakini ngozi zote mnakula deki. Mnakula makatoni na makatoni ya malibuku. Madochi kabana haya madada mnaonunua eti naenda kununua mkoba Japani. Wewe umemaliza kuula shenzi wewe. Naula kwenye kabakuli alafu unaenda kununua. Unaula kwenye kabakuli alafu na ukimba kununua Japani. Ujinga wa hali ya juu. Mbona mwalimu alikuwa anauza mikoba, wanauza kama ka briefcase hivi, na mimi babangu alikuwa nako kanakuwa kama ka brief, unauza, walikuwa wanauza mikoba na mkanda inauzwa kabisa, unakuta mikanda mikoba. Mbona mwalimu aliweza? Nyie mmewasababisha Watanzania wote wanakula malighafi. Dar es Salaam ndio inaongoza kwa kula Gucci. Kula Gucci kama nini huko Pugu. Nyie mnaokula ngozi mnakula viatu. Mnakula viatu. Alafu mnaenda kuvinunua Japani na China. Huu ni upumbavu kabisa wa nchi yetu. Ndio yale nayo yasemaga hapa kwamba unafundishwa shuleni kilimo cha mpunga Bama, kilimo cha mpunga Sudan, nani kilimo cha nini pamba Sudani, au kilimo cha ndizi Brazil. Ndio haya tunaoyasema. Ndizi mnazo kabisa kwenu, lakini mnaenda kununua si wapi huko. Bukoba ziko ndizi. Kwa nini msifundishe kilimo cha ndizi kama Chumu au Muleba au sehemu moja nilikuwaga naenda zamani inaitwa Kashai. Kilimo cha ndizi Kashai. Kwa nini msifundishwe? Maandizi yako mengi kweli, mwaulize watu wa Bukoba, mimi nilikuwaga naye mengi kweli yanaoza mpaka kwenye mashamba, lakini shuleni kilimo cha ndizi Brazil. Wangewaambia vijana waende hapo Muleba wakabebe migomba. Alafu sisi tunakula malighafi, alafu mtu anafungua live na akuta kabisa anasema sisi hatutaki matatizo, sisi tunafundisha vijana uchumi. Wafundisheni watengeneze hiyo mikoba sasa. Si mnafundisha uchumi? Nenda ugugo hapo. Tanzania ya pili kwa kuwa na mifugo. Ajiulizeni hizo ng'ombe zinazochinjwa, ngozi zinaenda wapi? Zinaenda wapi? Mnazila. Alafu mnakimbia kununua mikoba Japani. Oh, mimi naenda Uturuki. Uturuki wakati unaenda umekula mikoba mingine umekula alafu ni ujinga. Hii ndo tunaisema. Hii ninaongea unaweza kuona kama comedy, lakini ndio nchi yetu ilivyofikia hapo. Imeshakosa ubunifu. Kale ka mwalimu kalituharibia tu kwenye muungano, pale kwenye muungano na katiba. Kanyerere pale ni makosa kabisa. Pale ni makosa makubwa mno kwenye muungano na kwenye katiba. Alitukosea mno wa Tanzania. Na mimi nilikuwaga namfuatilia Lissu kwenye hotuba zake, hata akihojiwa na Salama, nilikuwaga naona huyu mzee mbona ampendi huyu. Leo hii nimeshapata na mimi akili nzuri, naungana na Lissu. Lissu alikuwa anamshambulia Mwalimu kwenye hayo mambo mawili, muungano na katiba mbovu. Watu walikuwa wanamuona Lissu kama chizi. Nakumbuka kuna siku akawekwa kitimoto mpaka bungeni. Kwa nini unamsema Mwalimu? Lissu akanyanyuka akasema Mwalimu ni mwanadamu kama kawaida. Mnakumbuka? Na yeye anafanya makosa. Lissu alinyanyuka bungeni anamwambia Pinda, nani? Nadhani ilikuwa si nani yule, si Samuel Sitta, kitu kama hicho. Ambia Nyerere naye ni mtu, ni mwanadamu, tusimfanye Mungu. Alikosea kwenye hayo mambo. Na kweli kwenye muungano na kwenye katiba alifeli. Ndio haya madhara anayotupa na ndio haya yamesababisha tuuliwe 10,000. Haya, lakini kwenye mengine kalikuwa kanakwenda na system za Europe. Mengine yote Nyerere alikuwa anakwenda na system ya Europe, akaja akachukua kidogo na ukomunisti kwa Mao Zedong. Kuna kiwanja kule Zanzibar kinaitwa Mao, yote sababu ya Mwalimu alikuwa anampenda sana yule. Na kuna suti alikuwa anavaa haina kola. Ile ni suti ya yule Mchina Mao Zedong. Mnaijua ile suti ya Nyerere haina kola, alichukuaga kwa huyo Mchina. Yeye na kuna suti nyingine kwaga na ile mnaitaga Kaunda. Kaunda yule rais wa Zambia. Naye kwaga na suti yake. Unasikia amevaa Kaunda. Kaunda ni rais wa Zambia. Kwa hiyo ilikuwaga nguo inaitwa mpaka humo madukani. Amevaa Kaunda suti. Kaunda suti ni jina la rais wa Zambia, Kaunda. Alikuwaga anavaa zile suti. Ndio pale mnaona sasa ilishaga unganishwa inaitwa Kaunda suti. Ile Kaunda we itoe, we sema suti. Ile Kaunda ni rais, ile hivyo. Wengine mnaokuwa labda mnakutaga tu hilo mnaonaga ndo zinaitwa hivyo. Ni jina la mtu lile. Kama umevaa hivyo unajisifia, ni mtu yule. Umeona? Kwa hiyo Kwa hiyo hapa tunapoongea, jamani, tunachoongea sisi tunajadili mambo ya ukweli kabisa. Hawa watu wanaotuataki wanatuonea tu, lakini wanajua kabisa tunayoongea ni ya ukweli. Hatujawahi kuboronga sisi, hatujawahi, wote tuliopo hapa. Ndio maana hata akifungua Uhuru live itapata watu, akifungua dada nani Saudia itapata watu, akifungua yoyote anayefungua hapa live atapata watu, kwa sababu tumeshakuwa kitu kimoja, tumeshakuwa na mapenzi fulani, wote tunapendwa. Okay, mimi nimeongea sana. Dada Uhuru alinipa nafasi nikiwashe na nimekiwasha kweli. Acha nile breki aongee mwingine, au kama tutapeana dakika hapo juu. Ah, dada Saudia kumbe upo chini, tupeane dakika. Dada Uhuru unaweza ukatoa labda kuna request, hebu ngoja tuangalie. Ah, sina umoderator hapa. Kwa hiyo tupeane dakika, kila mtu aongee wote mpaka waishe, watakaopandishwa basi baadaye tukifika saa fulani tufunge, watu wote waongee. Tunaweza tukaanza sasa. Dada Kigali, karibu. Dada Uhuru, unaweza ukaendeleza mjadala.
Sama, mbona we moderator? Wewe una mamlaka tayari hapa.
Msigwa anakwambia badilisha biashara, shift biashara. Yeye anaweza kushifti hiyo kazi yake ya usemaji akarudi kwenye uandishi wa kawaida? Hawezi. Kwa kawaida binadamu, kitu ambacho unaona wewe huwezi kumfanya mwenzio hawezi kukifanya, jaribu kumfikiria na mwingine. Mtu anakwambia mimi biashara yangu nimezoea kufanya hii, unamwambia badilisha biashara kirahisi kirahisi. Kwa hiyo yani viongozi wetu wanadharau, wanadharau pale, wanajiona wao wameshakaa pale, hakuna mtu anayeweza kuwatengua kuwatoa pale juu. Ndicho hicho kinacho na ndio maana wanang'ang'ania hii katiba sana, kwa sababu inawafeva ili waendelee kututawala sisi, na ndio maana wanajitahidi sasa hivi. Huu mzunguko wa pesa huu ni vitu ambavyo vinatengenezwa, tuwe na njaa. Tukishakuwa na njaa, chochote watakachokileta mezani lazima tutakubali, kwa sasa tuna njaa, tunataka pesa, pesa hamna, maisha magumu, kila unachofanya kina corrupt. Tunabaki sasa kutegemea mzunguko ambao ni wa mshahara. Wale ambao wako sekta rasmi na ambao wasiokuwa sekta rasmi wakilipwa huko kidogo, pesa zishuke kwa huko wafanyabiashara kidogo, baada ya hapo katikati hakuna pesa, hakuna pesa. Kwa hiyo jamani, ifike sehemu hii nchi tunaposema tunatakiwa tuishepu nchi yetu, turudi katika misingi. Wajaribu kutuelewa, sisi sio maadui, sisi tunalitakia taifa letu mema, lakini wenzetu sisi tunaposema wanatuona sisi wabaya. Huu mzunguko mnaotengeneza, bomu linalokuja mlisubiri. Huu mfumo ambao mnautengeneza, pesa zote mmekwapo. Kwa sasa si raia wa kawaida hatuna pesa. Bora hata wa utawala wa nani huyu wa nani Kikwete kidogo pesa zilishuka, japo naye alikuwa mpiga dili, lakini pesa zilishuka. Mkapa alisema fungeni mkanda, tukafunga mikanda kweli, uchumi ukapanda, ukiwa na jelo unakula sawa. Sasa hii system ya kila kiongozi anakuja na yake. Nyerere alitengeneza uchumi kwa miaka hiyo, ulikuwa uko stable kwa miaka hiyo. Haya, akampa mwenzie naye sijui akafanya vyake, uchumi ukaporomoka. Akatoka Mwinyi akaja Mkapa. Mkapa akatengeneza uchumi, akawaambia mimi sitawaongeza mshahara, ila nitakachokifanya nitaongeza thamani ya shilingi, huo mshahara wako ukutoshe. Na ni kweli, mi nakumbuka ulikuwa ukienda sokoni na 10,000 unafanya shopping ya wiki nzima, wiki nzima, wiki nzima mnakula 10,000. Lakini jamani, sasa hivi nenda sokoni, kama unataka vitu vya wiki nzima, kama una 200,000 haitoshi. Tunasemea yani hapo nimeongelea mtu angalau maisha stani, maana sisi hapa tunaohangaika ni wale wa chini na kati. Kwa hiyo wale wa juu hawataki si twende kule, wakati ubaki kati, ukishuka nenda chini, wa chini aje kati, yani mnapishana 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 kama kwenye daladala. Nimepigika narudi chini, nikipanda niko kati kule, never.
Kwa sababu mifumo, wananchi wakifika kule utamwambia nini mtu? Kwa hiki wanachokitengeneza tukose pesa ili tutii, tuache kamdomo, maana si wanasema sisi tuna midomo, tuache kamdomo. Kwa hiyo jamani, sisi tunaomba, sisi sio wajinga, tunaona. Yani light ingekuwa inawezekana tungekuwa tunauelewa wa Tanzania kama sasa hivi, Mkapa tungemng'ang'ania. Sio mbaya kumng'ang'ania kiongozi ambaye unaona analivusha taifa kulipeleka mbele, sio mbaya, kwa sababu angalia, baada ya kuingia yeye uchumi ukaporomoka, vitu mfumuko wa bei, japo pesa wakamwaga mtaani. Sasa hivi sasa sijui wanafidia yale mashimo ambayo mzee baba wakati yupo aliwakung'uta. Sasa sijui wanafidia yale mashimo, ndio maana pesa hazirudi huku chini, kwa sababu wanafidia yale mashimo ambayo walipigwa, sababu kule yule alicheza na kule juu, kati na chini akatuacha. Kwa kati na chini kidogo tukawa na amani, huko juu sasa walikuwa wanatamanya, hawaelewi. Kwa hiyo sasa hivi naona wanapiga kufidia yale magepu, ndio maana pesa haziji. Sasa nachotaka kuambia Watanganyika, tunakoenda tutaongea lugha moja. Pesa hakuna, ukitoka nje na beseni lako hakuna atakayenunua hizo mboga zako za majani, kwa sababu mtu ataona hazina umuhimu, au akinunua zina umuhimu au asinunue. Pesa si hamna, unatoka na beseni hupati pesa, unatoka na ndizi hupati pesa, unaendesha bodaboda hupati pesa, unaenda kwenye biashara yako wengine unayoifanya hupati pesa, unauza nguo hupati pesa. Mwisho wa siku sasa mtarudi sasa, si mnaotuona tunakamdoma tulipendi taifa, tutaingia barabarani. Asanteni na mwingine aendelee.
Asante dada Kigali. Naomba mzungumzaji anayefuata Rafaeli, karibu, alafu tutafata mzunguko. Karibuni.
Mimi nishushe ili niwapishe wengine wapande wapya. Nishushe ili wengine wachangie na wenyewe wa chini.
Sawa sawa. Alafu naona sijui tuna wageni. Huyu hapa Hekima, Hekima, fungua mic Hekima. Hekima.